Waman wadaa malan, na yoyote ambaye ataweka mali fi masjidin, katika msikiti wowote ule, au mashharin, au katika sehemu yoyote ile, la yuntafiu bihi ahadun, mali hiyo hanufaiki na mali hiyo yoyote kabisa. Jaza, hapo itafawa kabisa sarfu kwa wale walio karibu na msikiti huo au na sehemu hiyo. Jaza sarfuhu fi ahli alhajati, inafaa kabisa kuipeleka mali hiyo kwa watu wenye shida zao. Wa masalihul muslimin, na mali hiyo kuipeleka kwa ajili ya kutengeneza hali za Waislamu. Pengine wako wanafunzi hawana vitabu, pengine wako wanafunzi wenye kusoma dini hawana malipo ya kulipia chuoni, basi hapo itahitajika mali kuondoka katika sehemu hiyo kwenda kupewa wanafunzi wa kunufaika nayo kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Jaza sarfuhu, inafaa kabisa mali hiyo kuipeleka fi ahli alhajati, kwa watu wenye shida, wa masalih almuslimina, na maslahi ya Waislamu kabisa. Mali hiyo itaondolewa katika msikiti au sehemu yoyote ile, itahamishwa kabisa kukionekanika kwamba sehemu fulani, madrasa fulani, kuna maslahi zaidi watoto kusoma dini ya Mwenyezi Mungu kuliko kubakia tu msikitini. Basi hii inafaa zaidi kuliko kuachwa msikitini ikanufaike kwa wanafunzi ambao wanasoma. Tayib. Wa min dhalika, na miongoni mwa hizo mali ambazo zimekaa tu msikitini, ma yudau fil kaabati, zile mali ambazo zinawekwa pale Alkaaba katika fanicha mbalimbali zilizowekwa pale, urembo mbalimbali kabisa wa dhahabu na kitu gani, mali zimekaa tu, basi hizo zitafaa kabisa kuondolewa katika sehemu ile ya Alkaaba, wakenda wakapewa wanufaike Waislamu na wanafunzi. Wa fi masjidi nabii, na zile mali ambazo zimewekwa pale msikitini, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo basi inahitajika kabisa kwenda kupewa Waislamu wakanufaika nazo. Walwaqfu ala alquburi, na mtu pengine wasosoma dini yao vizuri kabisa kabisa, kutoa wakfu kwenye makaburi, kutoa wakfu katika mali ikatumike kwenye makaburi kama jambo gani? Lirafi samkia, kwa ajili ya kwamba makaburi hayo yanyanyuliwe, yainuliwe juu kabisa, yapambike vizuri, na pengine rangi zitiwe kabisa, au tazyiniha, au kuyapamba makaburi hayo, au fi'li ma yajlibu, au kufanywa jambo ambalo litapelekea ala zairaha, kwa wale watakaokwenda kuyatembelea makaburi hayo, fitnatun, itapelekea watu kuharibika kabisa, itapelekea watu kwamba waone hapa ndipo pahala pa kuabudia, mbona kaburi limepambwa namna kama hii? Bila shaka hapa patakuwa mwenyewe atakuwa na sharifu mwenyewe, atakuwa na shekhe huyu, basi hakuna budi mambo yetu tupeleke hapa, mbona limepambwa namna hii? Au pengine kaburi likafungiwa sehemu hivi likajengewa, basi ikapelekea kwamba watu wakaona kwenda kuomba pale, kama huko maeneo ya Kianga huko Mwera au Masingini, nasikia huko msikiti mmoja kaburi limo ndani mle, na watu wanakwenda wakiomba kila baadhi ya siku, na wameweka kabisa wasimamizi. Basi ikiwa ma yajibu ala zairaha, yanapelekea kwa wale ambao watakwenda kuwatembelea makaburi hayo fitnatun, kuwa ni mtihani kupotea kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, basi wakfu hiyo itakuwa ni batil, hakuna ruhusa kabisa kutekelezwa wakfu kama hiyo. Kupewa mali ukayaenzi makaburi, ukayajengea makaburi kwa ajili ya kunyanyua kuta zake zile, hilo jambo ni katika jambo ambalo wakfu huo hautakikani kabisa. Au ukapewa mali hii, mimi ninaitoa wakfu na mali hii ni kwamba yakarembwe makaburi, au Unamsikia kabisa kabisa Muislamu, nyumba yangu hii mimi naitoa wakfu kwa ajili ya kwamba itakodishwa, pesa zote zitakazopatikana zitakwenda kwenye maulidi ya maulidi ya Mtume, kusheherekewa Mtume kuzaliwa kwake kabisa au kufa kwake, basi mali hiyo itakwenda huko. Unamsikia kabisa Muislamu anasema hivyo. Basi wakfu kama huu ni wakfu batil, kwa sababu ni jambo ambalo linapelekea kupotea Waislamu kabisa na kuiharibu mali. Tayib, katika mlango huu Sheikh Shaukani anasema dhahaba ila mashru'iyyati alwaqfi, wamekwenda katika kuwekea sheria jambo la wakfu, walazumihi, na kulazimika kwake, jumhurul ulamai, jopo lote la wana wa chuoni kuanzia masahaba mpaka matabi'in mpaka wale ambao wanakwenda na ulimwengu sasa hivi. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi yeye amesema la na'lamu, sisi kama watu hadithi hatufahamu kabisa, baina sahabati, kati ya masahaba wote, walmutaqaddimina, na hata wale ambao wametangulia sisi, min ahli alilmi, katika watu waliokuwa na elimu, khilafa, hatufahamu kwamba labda iko tofauti yoyote, fi jawazi alwaqfi, katika kujuzu kutoa wakfi al-ardina, hizi ardhi hizi, hatufahamu kabisa kwamba labda pengine yuko fulani Ibn Mas'ud pengine au Ibn Abbas amekwenda kinyume na hilo, kama mtu anatoka kutoa ardhi wakfu. Wajaa, ingawa imekuja kabisa an Shuraihin, kutoka kwa Shuraihin, annahu, ya kwamba yeye ankarahu, jambo hilo kalipinga kabisa, jambo la kutoa wakfu kuwa ni ardhi kabisa, hilo jambo Shuraihin yeye kalipinga katakata kabisa, kwa msimamo wake hakukubali kabisa. Waqala Abu Hanifa, na Abu Hanifa yeye amesema la yalzam, ama kuhusu suala la kutoa wakfu ardhi, ili jambo kabisa halilazimu. Lakini maulama wengi wamelikubali kabisa jambo hilo, na wengine wakasema kwamba suala la kusema kwamba ardhi haikubaliki kabisa kutolewa wakfu ni jambo ambalo la yultafatu ilaihi, haliangaliwi kabisa, msimamo huo utazamwi kabisa. Kitabu Al-Hadaya, mkusanyiko wa maneno mengine yatakuwa anazungumzia Al-Hadaya, zawadi ambazo pengine amehisi mtu kuna rafiki yake amchukulie kitu chochote ampelekee. Yushra'u, sheria ya dini ya Kiislamu, iwapo mtu atatokea kwa mapenzi yake kabisa, kapenda kafurahi kabisa kwamba mwenzangu nataka kumpa jambo, kwa mpokeaji kuna sheria gani ya Kiislamu imetoa maelekezo gani? Yushra'u, Sheikh Shaukani kama na yeye ni mtoaji mchango mkubwa sana katika kuelekeza umma, anasema panawekewa sheria kabisa qabuluha, kuweza kuipokea zawadi ambayo utapewa na mwenzako. Na ile jambo kabisa kabisa, ukitaka uone kwamba ile kukataa, unapomkatalia mwenzako anajisikia vibaya pale ambapo unatoa wewe, halafu mtu akatae, unajisikia vibaya mno kabisa kwenye nafsi. Kwa hivyo sheria ikaona kwamba jambo hilo limewekewa utaratibu kwamba mtu akubali kabisa kupokea kile ambacho anapewa na mwenzake. Hujui kwa nini anakupa. Wa mukafaatu fa'iliha, na kuweza kumlipa kabisa mtendaji ambaye amekutendea hivyo, unatakiwa umlipe.
Walau biduai, hata kama kwa kumwombea dua. Na pengine anakupa zawadi ile kwa sababu anakuona mtu wa kheri, anakupa vile kwa sababu anajua iko siku utamwombea dua, Mwenyezi Mungu atamtoa katika janga alilokuwa nalo kabisa. Watajuzu, na kuyathibitisha hayo, wakati ninakuja huku namkuta Muislamu barabarani ana mfuko wake wa pipi, anapita akiwapa watoto watu wazima. Kubwa alilokuwa analihitaji pale, anawaambia jamani, addu'a, msisahau kabisa kabisa, dua ni muhimu kabisa. Hujui mwenzako kwa nini anakupa, pengine kuna jambo amelitega, umuombee dua tu, hakuna chengine. Wa mukafaatu fa'iliha, na kuweza kumlipa kabisa mfanyaji wa jambo hilo ambaye amekugaia zawadi, inatakiwa umlipe. Na katika malipo makubwa kabisa ni kule kumwombea dua, hususan katika nyakati za usiku. Unaisimama usiku pale katika swala zako, basi usimsahau, ya Rabbi, kuna fulani fulani leo kaniona, kantoa katika janga baya sana, nilikuwa na njaa, nilikuwa sijui chakula nitakipata wapi, lakini mwenzangu mapema kabisa kaniletea, kantoa katika sononeko. Ya Rabbi, nakuomba huyu usimsahau na yeye, mtatulie katika shida zake, mtatulie kama kuna maradhi. Mwenyezi Mungu nakuomba Mola wangu, kwa sababu ya hili nakuomba muondelee katika tatizo alilokuwa nalo. Na ndio maana wengine wanapolazwa hospital, hususan Waarabu hawa, basi utaona amepeleka pahala mbuzi kwa ajili ya kwamba angalau Mwenyezi Mungu amtatulie katika shida alionayo. Pengine pale alipo ashaambiwa kwamba tarehe fulani utafanywa operation. Sasa mwenzako anakuletea kitu ukitaki, unamsumbua sana, unamtesa sana. Basi wa mukafaati fa'iliha, na kuweza kumlipa mtendaji wake ambaye amekufanyia ile ihsan, hadaya, amekupa zawadi, basi hapana budi kabisa kumlipa. Na katika malipo makubwa addu'a lahu, kumwombea dua. Watajuzu, na zawadi inafaa kabisa kumpa baina almuslimi, kati ya muislamu wal kafir, na hata aliyekuwa ni kafiri inastahili kabisa kabisa na yeye kumpa zawadi. Malengo nini? Asa unampa kafiri kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu yuhdithu ba'da dhalika amra, akatokezesha baada ya kupewa zawadi akaona kumbe Uislamu uko hivi, ikawa ni sababu ya mtu kumtoa ala shafa hufratin minan nari, kwenye ukingo wa moto, unamng'oa kabisa kafiri kwa sababu ya zawadi uliyompa. Kwa hivyo namna ya kuwavuta watu katika Uislamu wale ambao pengine hawajakubali, ziko namna nyingi hata za zawadi. Na ndio maana katika mambo ya zaka, basi hata wale almuallafati qulubuhum, wenye kuzoeshwa katika nyoyo zao, basi nao walikuwa wanapata fungu la zaka. Na pengine kutakuwa na kafiri labda pengine analeta problem kabisa, pengine kumkosesha kwake kutakuwa na matatizo katika Uislamu na Waislamu wenyewe, basi inahitajika kabisa kabisa kupewa na yeye asa an yahdiyahu Allahu bihi. Huenda kwa ile kwenda kumpa mwenzako zawadi ikawa ndiyo sababu ya kukubali Uislamu, sababu ya kuupokea Uislamu. Uislamu si kwamba lazima pengine upige makelele tu, ziko njia nyingi za kuweza kuwavuta ima Waislamu wenyewe waliokuwa na uvivu katika Uislamu hawajauelewa bado, au makafiri. Ziko mbinu mbalimbali za kuweza kuwavuta katika Uislamu, katika nuru hii ya dini Mwenyezi Mungu aliyotuletea. Watajuzu, na inafaa kabisa kabisa, baina almuslimi, zawadi inafaa kabisa kabisa kati ya Muislamu wal kafir, na aliyekuwa kafiri. Na katika nukta ambayo Mayahudi wanawapiga sana kabisa Waislamu na kuwavuruga ni katika nukta hii, nukta ya zawadi. Wameiangalia vizuri kabisa, wanapita mitaani wanagawa pipi, wanapita mitaani wanagawa sadaka, wanagawa hichi na hichi. Mpaka katika miaka iliyopita hivi karibuni, katika maeneo haya mjini, mmoja katika Waislamu Alitoa sauti akasema bora makafiri kuliko hata Waislamu. Yaweza kumkuta kafiri akakusaidia. Ni kwa sababu ya jambo hili, ukitaka kumvuta mtu, ahsin ila nnasi, fanya ihsani kwa watu, toa zawadi, tastabid qulubahum, utazifanya tuma kabisa nyoyo zao kabisa, utaziteka, zitakuja kule ambako unakokutaka wewe. Wayahrumu rujuu, na inakuwa ni haramu kabisa kabisa kurejea fiha, katika zawadi uliyotoa. Pengine umempa mwenzako zawadi, halafu baadaye ukaenda kaa zako maskani na vijana wenzako wakakushawishi kwamba ndo umetoa kile, umempa bure kabisa kabisa, kakuhusu nini na hivi na hivi. Basi wewe ukaona mori ukakupanda kabisa, ukamwambia bwana, kutokana na hali bwana, mmekuwa na shida na nilikuwa kidogo sijakuwa vizuri kabisa, sasa ninaomba bora kama itakuwa nini unirejeshe kabisa jambo langu, au nakwenda kukichukua. Na ndotokea kabisa, na natokea na pengine mtu awe ni imamu kabisa anawaswalisha wenzake, basi ni haram kabisa kabisa arrujuu fiha, kurejea katika sadaka au zawadi ambayo umempa mwenzako ukarudi kinyume baadaye. Hilo jambo kwenye sheria ya dini ni mamnuu kabisa, ni haram. Watajibu, na inafaa kabisa. Pengine umetoka masafa ya mbali, mtaani ulikuwa hupo, ataswiyatu inafaa kabisa, ni lazima kuweka sawasawa bainal auladi, kati ya watoto wako uliokuwa nao. Pengine unakaa shamba, umetoka mjini, basi umechukua zawadi, basi watoto wako wote yatakiwa uwagawie sawa, usipendelee baina ya huu na huu, ukaweka taasubi, ukazijenga mapema baina ya watoto wako. Watajibu ataswiyatu, na italazima kabisa kuweka sawasawa, kugawa sawasawa baina alauladi, kati ya watoto wako ulionao. Waraddu, na kuirejesha kabisa kabisa, lighairi mani'in, kuirejesha zawadi uliyopewa pasina sababu yoyote, pasina kizuizi chochote, bighairi mani'in shar'iyyin, pasina kizuizi chochote cha kisheria, kwa kuirejesha zawadi ile. Pengine unapewa milioni 5 kwa ajili ya kwamba unapozwa katika msimamo wako ulionao. Washakuona watu, washakutupia macho kwa msimamo huu, kijana huu alionao huu, huyu baadaye huyu atatusumbua sana huyu. Kwa hivyo tumweke mapema kwenye mikono yetu, tumweke mapema sana huyu kwenye mavu yetu. Na huyu tutamuweka vipi? Huyu tunamuona masikini sana huyu. Huyu basi hebu watume wawili watatu wakampelekee rundiko la mali. Halafu akija msikitini hapa tumpishe pishe kusalisha, akija msikitini hapa tunampa khutba huyu, tunampa hichi na hichi huyu hapa. Kwa namna kama hii basi ni udhuru wa kisheria kabisa kabisa, unaweza kabisa kukataa. Nabii Suleiman, Balqis aliona huyu Suleimani huyu ili tuwavuruge huyu, akasema inni mursilatun ilaihim bihadiyatin, mimi nitawapelekea zawadi hawa, fanadhiratun, tusubiri kidogo, watarejea nini ambao nitawatuma, wataleta maombi gani, watakuja na maneno gani? Mimi ninachoona kwamba huyu Suleimani huyu tumpelekee rundiko la mali, kwa sababu akija hapa hapatoshi. Nabii Suleiman jawabu aliyotoa akatoa nini? Alisema atumidunani bimalin, ndo nyinyi mnanikoroweza, mnanikorombeza mimi, mnanirai kwa kiji sehemu cha mali hivi, mimi katika hali nilionayo sitokubaliana nalo, na mimi nitakuja na jeshi langu huko. Kwa namna kama hii, kama unataka kuvuruga imani yako kabisa, basi unaweza ukarejesha, unaweza ukakataa kabisa kabisa, mimi siko tayari kupokea hiyo. Na wako matajiri, na pengine hata daula inaweza ikafanya hivyo kwa kumuona kwamba mtu huyu ni hatari, ulimi wake ni hatari kabisa kabisa, ulimi wake ni mkali, ulimi wake unaovuta kabisa kabisa Waislamu, ulimi wake ni una logic ya hali ya juu, ili kukuzima kabisa, wanakupa rundiko la mali, au Wanaweza kutumia mbinu ya kukuajiri hata wewe, pumzika hapa, usio na tabu ya njaa hapa, na vikao vikubwa vikubwa utaitwa wewe, au kama hawajakuchukua wewe, wanaweza kumchukua kumwajiri hata mtoto wako. Ukishaona hivyo, nafsi yako itakuwa inalainika kabisa katika baadhi ya mambo ya sheria ya dini. Hapo sasa utakuwa hutoyasema kabisa, utakanyaga, hutozungumza kabisa ukweli. Kwa namna kama hii, basi haihitajiki kabisa kabisa kuchukua zawadi yao. Wako wale ambao wanafuatwa kabisa na anasema hivi hivi, mimi sikuwa tayari na hilo. Anakufuata mtu kabisa kabisa, anakwambia sisi tuko tayari kukujengea nyumba, nasema unalolitaka, lakini uwe pamoja na sisi kabisa. Imani ya Muislamu kwa hakika ni chombo ambacho thamani mno, na ndio maana huwa kinanunuliwa kwa fedha nyingi sana, kwa pesa nyingi sana. Ukitaka kuyathibitisha hayo, Abdullah ibn Hudhafa wakati walipotokea mateka kule Rum, na mfalme wa Rum amewateka, alimwambia Abdallah ya kwamba mimi niko tayari Abdallah kukupa nusu ya ufalme wangu nilionao, na wewe uache dini ya Muhammad, uache msimamo ulionao huu. Abdallah ibn Hudhafa akamjibu mfalme, mimi lau kama utakuwa na ufalme wa ufalme dunia nzima, unipe mimi niwe tajiri, watoto wangu wajukuu wangu wasisumbuke na njaa, waishi pahala pazuri, mimi kwamba niache jambo hili la dini sikuwa tayari. Wachilia mbali unusu wa ufalme wako, unipe ufalme wako wote na ufalme dunia nzima, sikuwa tayari kabisa kuacha jambo hili, hii dini aliyokuja nao Nabii Muhammad, siko tayari kabisa. Hakadha. Na madhara ya wale ambao wamechukuliwa kwa namna kama hiyo, utamuona mtu siku mbili tatu mzuri katika mambo ya dini, akishachukuliwa huyo, sehemu za dufu ni yeye, sehemu kila aina ya uchafu anaitwa yeye, na pengine pale akufuriwe Mwenyezi Mungu, pengine pale aya zake zikanyagwe, aya za Mwenyezi Mungu zipigwe ngoma pale, atakiwe yeye baada ya kumaliza ndo aombe dua kabisa kwa jambo ambalo watu wamelifanya. Tayib. Waraddu, na kurejesha kabisa zawadi lighairi mani'in, pasina kizuizi shar'iyyin cha kisheria, makruhun, hilo jambo kabisa linachukiza sana mbele Mwenyezi Mungu, haitakikani tena, haitakikani kabisa. Baada ya mwenzako kukupa zawadi, khalaf baadaye ukarejesha pasina tatizo lolote la kisheria, hilo jambo kwa hakika halipendezi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.